Don't worry. Wewe ni mtu mkubwa.
Amina.
Namba moja, nimekuja hapa ni kukuombea.
Amina.
Hautakufa mapema.
Amina.
Namba mbili,
Amina.
wewe ni mtu mkubwa.
Amina.
Oh yes.
Nishike mkono. Hongera. Sema mimi ni mtu mkubwa.
Mimi ni mtu mkubwa.
Sema kwa mamlaka.
Mimi ni mtu mkubwa.
Sema mimi ni mtu mkubwa.
Mimi ni mtu mkubwa.
Sitakufa kabla sijawa mkubwa.
Sitakufa Kabla sijawa mkubwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Go deeper.
Umesomea nini?
Nimesomea Ndio.
Umeshamaliza chuo? Umesomea nini?
IT.
IT.
Ndio.
Oh yes. Hongera.
Asante.
Umeshaomba kazi?
Ndio nipo katika process hizo.
Uko katika process hizo?
Ndio.
Utapata kazi.
Go deeper. Professor.
Jesus. Out, hautamla nyama. Out. Hamtamla nyama.
Amen.
Nimesema hamtamla nyama.
Amen.
Nimesema hamtamla nyama.
Amen.
Hamtamtumia nyota yake.
Amen.
Ninawaamuru kuanzia sasa.
Amen.
Acheni maisha yake kabisa.
Amen.
Acheni maisha yake kabisa.
Amen.
Out. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Una imani gani mama? Una imani gani?
Namwamini Yesu.
Haya. Kila mtu anamwamini. Kila wangapi wanamwamini Yesu hapa? Nyosha mkono wako juu. Hiyo ni namba moja. Una imani na kitu gani? Listen, kama una imani uponyaji, chochote kilichokuwa kinakusumbua, kuna siku utakitafuta, utakiona.
Amina.
Ni kama vile aotae.
Yes.
Ni kama vile mtu aotae ndoto. Ni kama vile aotae ndoto.
Mtu aotae ndoto.
We Mungu amekuumba ni tajiri. Na hutaki kumiliki kitu kimoja. Ndio vita ulionayo, lakini hujawahi kujua. Sasa hivi kwa kuwa umejua, sasa anza kuomba, shikamana na Mungu namna hii. Usikose maombi hata tone.
Ni kweli baba. Ikifika saa 9 silali.
Eh?
Ikifika saa 9 silali, yani kama siku ya leo nimelala saa 10.
Umelala saa 10.
Saa 9 nikafanya maombi.
Ehe.
Kwa sababu jana yake nilikuwa nimeota ndoto ngumu, nikasema hapana, napasa niendelee kufanya maombi. Kuna muda nikikaa hata ofisini nafanya maombi. Nikitembea nafanya maombi kwa sababu nimeona nina vita kubwa. Sio
Una vita kubwa. Nikwambie kitu?
Niambie.
Kuanzia leo vita yako ninaipindua.
Oh, yes.
Irudi ilikotoka.
Amen.
Njoo, njoo rafiki yangu. Nilikuwa na kuongea ibada wakati imeanza. Nikasema kuna mtu mmoja asali hapa, hamuogopi mtu yoyote. Wala asali hapa sio kanisa hili. Jana niliongelea kwenye simu akaniambia chochote nilichomwambia kilitokea. Nataka uwaambie watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu leo nakutamkia bonge la kitu.
Amen.
Unajua nataka nikutamkie nini? Tulia kwanza.
Amen.
Ene niambie kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka jana tarehe 1 nilikuwa MC katika harusi ya mtumishi mmoja wa Mungu na Prophet Bruno alihudhuria pale. Baada ya harusi aliniambia mambo mawili makubwa kwamba mwaka huu unaenda kuinuliwa sana, lakini mwaka huu mwanzoni utakutana na majaribu makubwa ambayo hujawahi kukutana nayo, lakini kaa katika maombi, maana vyote vitapita na Mungu atakushindia. Na ni kweli ilitokea. Mwaka jana mimi nilikuwa ni meneja wa kampuni moja hapa mjini inahusika na masuala ya uuzaji wa pikipiki na bajaji. Nikaacha kazi mwezi wa 5. Babangu alipata stroke mwaka jana mwezi wa 3. Natoka mwaka jana mwezi wa kwanza nilikuwa mshahara ofisini ulizuiliwa na baba akawa hajui. Kwa mimi nimeendelea kumsaidia mzee, lakini huku sina mshahara na kazi nikaacha rasmi mwezi wa 5. Lakini mwaka jana ndio mwaka ambao niliteuliwa rasmi kuwa MC wa shughuli zote za serikali za mkoa wa Iringa toka mwanzoni.
Hata nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui.
Na nimeendelea kuongoza shughuli nyingi za kiserikali. Mwaka jana ndio mwaka ambao Majaribu yangu mimi nimeoa, baba mkwe wangu alifanyia operation karibia 3 na nikawa namuguza mwenyewe nyumbani kwangu. Kwa hiyo huku namuguza baba mkwe, mke wangu mjamzito naye ni mgonjwa, lakini wote hawajui kama mimi sina kazi. Mwezi wa 5 tarehe 5 nikaacha kazi rasmi. Lakini nilipofika mwezi wa 7 tarehe 15 nikafungua ofisi yangu mwenyewe kwa imani. Nimeenda kufungua ofisi, nimepanga chumba cha ofisi, sina mtaji, kwa imani. Lakini mwezi wa 7 mwishoni Mungu akanipa neema, nina duka langu la pikipiki na bajaji binafsi liko Ilula.
Glory to Jesus.
Chapia Yesu makofi mengi.
Lakini nikawa nimeota ndoto moja mwaka jana katikati, nikawa nimekutana na prophet, nikawa nimemuelezea kwa sababu mimi kwangu namuona pia brother, nikawa nimemwambia yale mambo yangu ya ndani. Akasema lakini nilikwambia mwaka huu ila Mungu atakuinua. Akasema pamoja na yote, hilo gari ambalo unatumia saizi mwakani sitaki kuliona. Mungu akupe gari jingine ambalo linalingana na title yako na heshima yako. Nilikuwa na gari moja hivi, nafikiri hapa nimeshafika mara kadhaa, imeandikwa X Corolla kama kagari fulani kama mashindano. Na hata mwaka jana pia mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema unafanya shughuli nyingi sana hasa za kitaifa, lakini hicho kigari chako tafadhali wewe unaendea shambani, usio unaendea kwenye mikutano mbalimbali. Jana nikawa nimekuja hapa msibani, watu wengi magari yao walipaki kwa nje. Mimi la kwangu nikasema naweka hapa ndani kwa sababu hili kanisa linanihusu. Nilipoweka pale nikampigia baba jioni, nikamwambia nilikuja hapo na usafiri wangu niliweka hapo, nitakuletea rasmi uje uwekee mikono. Akasema au ndio ile gari nyeusi mpya nimeiona pale nje? Nikasema hiyo ndio gari ya kwangu, Mungu amenipa neema, nimeinunua hiyo.
Yesu makofi mengi.
Kwa hiyo
Umeipaki karibu, umeipaki wapi?
Iko hapo nje.
Kwenye kivuli?
Ndio.
Hakuna shida. Mkitoka nje mtaiona. Au mnataka kuikamera?
Amen.
Sawa, hakuna shida. Mtaikamera baadaye.
Amen. Lakini mwaka huu pia nimepata neema ya kuwa sasa pamoja nimefanya shughuli nyingi za kimkoa, lakini kwa mara ya kwanza nimeelekezwa kufanya shughuli za kitaifa. Na nimeanza kufanya shughuli ya kwanza ya kitaifa ni mafunzo kwa watunza kumbukumbu, nyaraka na takwimu za serikali Tanzania nzima, manake bara na visiwani. Zaidi ya 1500 tulikuwa hapo kumbi ya Masiti kwa wiki nzima na mheshimiwa waziri, na miezi miwili ijayo nitakuwa Dodoma pia katika mkutano wa kitaifa. Kwa hiyo Mungu amenipa neema pia mwaka huu kufanya shughuli za kitaifa.
Haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa. Amen. Sasa au.
Amen.
Namba 2, wasikuue.
Amen.
Nimesemaje?
Wasiniue.
Kwa sababu kuna watu wanaofanya kazi kama za kwako hapa mjini ni wachawi vibaya mno.
Ni kweli.
I don't know, unaweza wakapindisha hata mdomo. Ndugu wa sasa ashangaa mdomo pinda namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Kila anayetaka kukuloga ataishia mahali pabaya.
Amen. Amen.
Wameweka. Wameweka, ndio hizo kazi ulikuwa na waziri. Ha. Wamezitoa wapi hapo? Kumbe majamaa wanazo bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Amen. Glory to Jesus.
Ukisikia anamuinua mnyonge kutoka mavumbini na kuketisha na wakuu ndio hizo.
Amen.
Wewe kama una imani pokea ya kwako.
I receive.
Receive it more.
I receive.
Receive it twice.
I receive.
Receive it double.
I receive.
In the mighty name of
Jesus.
In the mighty name of
Jesus. Amen.
Pokea double.
Amen.
Huyu mtoto ni wa madhabahuni. Msifanye mchezo naye. Endeleeni. Pokea double.
Amen.
Simama wewe. Yes, simama.